Huenda yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na vilevile yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua na pia yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee namzungumzia Jeremiah Kioni na viongozi wengine ndani ya Azimio la Umoja wakajipata kona mbaya. Mbona nasema hivi mtazamaji? Baada ya Rais William Ruto kuweza kufanya mkutano na kinara wa Azimio la Umoja, ni ishara kwamba huenda Raila anapanga kuweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na huenda akawaacha viongozi hao nje. Nazungumzia yule ambaye ni Bi Martha Karua na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na vile vile yule ambaye ni Jeremiah Kioni, bila kusahau Eugene Wamalwa. Taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia na kulingana na utafiti ambao tumeweza kufanya ndani ya Bambika Media 254, tumeweza kubainisha wazi kwamba je, baada ya Rais William Ruto kuweza kufanya mkutano na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa walikuwa wapi wakati ambapo Rais William Ruto aliweza kukutana na viongozi na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga? Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kuna uwezekano Raila ameweza kuwaruka wale ambao ni Bi Martha Karua na yule ambaye ni Kalonzo Musyoka na kina Eugene Wamalwa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Hii ni kulingana na yule ambaye ni gavana aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ambaye anasema kwamba huenda yule ambaye ni Martha Karua na Kalonzo wakaweza kurukwa. Hii ni baada ya baba ama Raila Amolo Odinga huenda anapanga kuingia ndani ya Kenya Kwanza na kuacha viongozi hao wengine, na si mara ya kwanza, kwa sababu tumeweza kushuhudia mwaka wa 2017 tuliweza kuona Raila Amolo Odinga akikuja na handshake na akaweza kuingia ndani ya serikali, na kwa hivyo kuna uwezekano Kalonzo Musyoka, Martha Karua wakarushwa kando. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, mpenzi mtazamaji? Acha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.